Zaboni shule ya msingi ya sekondari Mfaranyaki, si ndio jamani? Mimi na diwani mwenzangu wa Zaboni tulifika ile eneo tukaangalia ile kero ya pale, tumekwisha kutafuta nguzo na nguzo ziko tayari. Labda sasa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, naomba mrekodi huko. Kaimu mkurugenzi atusaidie tu hela kidogo kwa ajili ya ufundi. Ila swala la nguzo tumeshatafuta, tumepata nguzo kama 12 ziko eneo la kwenda kuzibeba, tutazibeba tutazipeleka pale, lakini hela ya ufundi kidogo imekuwa changamoto kwetu. Kwa hiyo tumeshaonyesha nia hiyo, mimi na diwani mwenzangu wa Zaboni. Kwa hiyo tunaomba tusaidie na kidogo ya ufundi ili tuweze kukamilisha jambo hili. Jambo lingine liko ni swala la vikundi au kukopa pesa kwenye manispaa. Najua wengi mmekatishwa tamaa, sababu hata na wiki moja nyuma na nilimwita afisa maendeleo nikazungumza nalo jambo hilo hilo pia kwamba mbona watu wa Mfaranyaki hawaonekani manispaa, ingawa watu wengine wa kata zingine nilikuwa nikiwaona pale wanafuatilia mikopo. Alinijibu kwamba niwaita mara kadhaa hamkufika. Sikutaka kumwamini kuhusu hilo, nikawaita wenyeviti wa mitaa yote minne pia. Jamani, nawaomba watu wenye nia za kukopa kwenye mitaa yenu nao pia waje tukutane nao, tuzungumze nao, zile sehemu ambazo walivunjika moyo tuziweke sawa, lakini bado pia watu hawakutokea. Sasa nikagundua watu mmevunjika moyo na swala la mikopo, ila bado mna uhitaji wa mikopo. Hivyo basi ni wasii, mnaposikia matangazo yoyote kwa viongozi wenu, naomba mje tuangalie namna ya kujenga Mfaranyaki yetu upya. Mimi ni diwani mpya nimekuja, na diwani ambaye napenda maendeleo, napenda kuona wananchi wangu pia watakuwa ni sehemu mojawapo ya maendeleo ya kata yangu. Hivyo basi naomba sasa tusahau yaliyopita, sawa? Tuje tupate elimu upya, tuangalie pale ambapo tulikuwa tunakwama ni wapi, tuanze sasa kujenga Mfaranyaki yetu. Kwa hiyo nawasihi na naomba sana wananchi wa kata ya Mfaranyaki mjitokeze pale ambapo mnaitwa, ili tuangalie ni wapi tulikwama na nini tufanye, ili mwisho wa siku watu wa Mfaranyaki wote tuhusike na swala la maendeleo. Kama kuna ambaye hajaridhika, wananchi wa kata ya Mfaranyaki, kuna ambaye hajaridhika na majibu? Kama kuna yote hajaridhika, anaruhusiwa kueleza zaidi ambacho hajakielewa ni kitu gani. Hivyo basi, kama unaamini hujaridhika au hujasikia vizuri,
Sijui nimekosea, mchepuo si mchepuo, inapita huko, inajengwa lini? Barabara ya shortcut ambayo ina kilomita 14 16 hivi pamoja na barabara kilomita 100 kutoka hapa ofisi ya mkuu wa wilaya kwenda Madaba. Mkandarasi ameshafika na mhandisi mshauri yupo, nadhani muda wowote wataanza kuitengeneza. Na wale wenye kampuni wale wanaoenda kujenga ni Wachina, watakuwa wanakaa pale ile hoteli mnaijua Anti Club pale, ile ndo wamekodi wao, watakuwa wanakaa pale. Kwa hiyo wanatengeneza barabara kule kutoka na Manditi inapita juu kwa juu mpaka Songea Boys inaenda kuunganisha kule juu Unangwa. Alafu wanatengeneza kilomita 100 kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka Lutukira Madaba kama thamani ya bilioni 600 hivi. Kwa hiyo hiyo tayari.